بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمة ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمة ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، وأشهد أن la ilaha illa Allah wahdahu la sharika له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Mwanadamu kimaumbile huwa anao masahib, lakini hutokea ikawa pengine kuna mmoja au wawili ambao huwa ni wa kweli, yani mtu asema kweli, kinyume si muongo. Hivyo mtu kama huyu anapokuja kuzungumza, alafu akitaka kusema mathalan wallahi naapa, kimaumbile huwa wewe na mimi utamwambia bwana usiape, sisi kwa kuamini, au sivyo? Usiape. Huwaje inapokuwa mwenye kuapa ni as-sadiqul masduq Muhammadur Rasulullah? Huwaje ule uzito, huwaje iwe Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuapa? Mtume sallallahu alayhi wasallam yuapa, asema wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Man alqa'il? Rasulullah. Mtume asema, na huyu ni Abu Huraira asema alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, wallahi mimi namuomba Allah maghfira na natubia kwake zaidi ya mara 70 kwa siku. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameghufiriwa madhambi yake yote. Yuapa Asema kuwa mimi naleta istighfar kwa siku zaidi ya mara 70, bali kuna riwaya zaidi ya mara 100. Maudhui yetu ya leo ni al-istighfar. Maana ya istighfar ni wewe, mimi, sisi, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kullu ibni adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mwanadamu ni mkosa, kila mwanadamu anafanya madhambi, lakini mbora wao mzuri wao ni wale wenye kutubia, wanarudi kwa Allah. Na wewe katika kutubia unasema astaghfirullah, unamwomba Mwenyezi Mungu akusamehe. Sasa Mtume Muhammad aliyefutiwa madhambi yake yaliyotangulia na ambayo yatakuja, yeye yuwaleta istighfar kwa siku sio akali ya mara 70, na kuna riwaya mara 100. Huyu mwanadamu ni kiumbe wa ajabu. Sheikh waitwaje? Waitwaje? Fahmi, aiwa. Waitwaje Sheikh? Salim, aiwa. Mwanadamu ukimuuliza jina usema jina langu naitwa Zaid, au hasemi kitu. Kisema nchangu huwa unjipa nchako wewe, jina hili umpewa na habibi. Sijui tufahamikiana. Huyu mwanadamu ambaye mimi na wewe husema babangu ni fulani na mamangu ni fulani, amewachagua yeye. Ya Allah, angalia utukufu wa Allah Sheikh, angalia utukufu wa Allah. Wewe umezaliwa hukumchagua nani babako na mamako alhabibi. Wewe umezaliwa hukujichagulia jina ukasema mimi nataka niitwe fulani. Ushachaguliwa yote wazazi wako shekhe. Ile huruma, ile huruma shekhe. Huyu mama ule uchungu anaupata katika kuzaa ni uchungu wa ajabu, mwanamume haujui. Mimi najua sahibi yangu tufanya naye kazi, alitaka kumwona mkewe akizaa. Basi alipokuwa yule mkewe ameona mkewe kuwa takriban anataka kufa, jasho jembamba lamtoka mume mpaka hawezi tena, ibidi atolewe. Huyu ameona ingekuwa tazaa yeye ingekuwaje habibi? Swala hili nitamuuliza Salim Ali. Hawa wazazi wawili walivyo na huruma, huyu mama yuwazaa, baba yuenda mbio, pengine yeye ndio aliyempeleka mama hospitali kuzaa, au sivyo? Yeye ndio yualipa zile bills. Wewe wazaliwa hujui nani aliyekupokea alhabibi, au wajua shekhe? Bali na siku ya kufa hutojua nani atakayekupokea kwenye kaburi. Huyu ndio mwanadamu. Siku hiyo vita vimeshakwisha, kuna mateka hapo. Mara anaonekana mama anahangaika, anatafuta, akipata mtoto anamnyonyesha, anamweka, kumbe akishapoteza mtoto wake. Mwisho anampata mtoto wake, watu wote wanaangalia, anamnyonyesha, anaondoka. Mtume asema, ya Allah, salia Rasulullah. Yule mama ile huruma alionayo, Mtume asema lallahu Allah, Mtume anaapa lamul qasam, arhamu bihadha alwalad min ummiha.
Allah ana huruma ya ajabu Sheikh, kushinda mama kwa mwanawe. Lallahu arhamu. Tunakuja kwenye maudhui yetu ya istighfar. Alhabib, usighurike na madhambi, jipe fursa ya kuzungumza na Allah akughufirie. Kul insha Allah, zungumza na Allah na usijinaki katika madhambi, katika maasi, ile mujahara, usijinaki. Umefanya madhambi, umefanya maasi, umefanya maovu, Allah ameshakustiri, leta istighfar. Katika mambo masala yanayohusika katika kutenda madhambi, Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, walladhi nafsi biyadihi, ya Allah, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake Allah. Mtume wasema, lau lam tudhnibu, lau mngalikuwa hamtendi madhambi, mngekuwa hamtendi maasi maovu, la dhahaba Allahu bikum, Allah angeliwaondoa. Ya Allah, ingekuwa hatutendi madhambi, Allah angetuondoa. Wala jaa biqaumin yudhnibun, akaleta qaum, watu wakawa wanatenda madhambi, fayastaghfiruna Allah ta'ala, halafu wanamuomba Allah aliyetukuka, wanaleta istighfar. Washatenda madhambi maovu maasi, sasa wanaleta istighfar, Allah atawaleta hao, ingekuwa hatutendi madhambi. Fayastaghfiruna Allah ta'ala, halafu wanamuomba Allah aliyetukuka msamaha kwa kuleta istighfar. Fayaghfiru lahum, Allah halafu anawaghufiria. Alistighfar kalimatan, ni maneno mawili shekhe, astaghfiru Allah. Mara ngapi shekhe waleta astaghfirullah? Rasulullah, riwaya tumesema ni mbili. Kuna upokezi unaosema analeta katika majlis moja mara 70, na riwaya nyingine mara 100. Rasulullah. Ibn Umar radhiyallahu anhuma, tulisema katika darsa zilizopita, unamtaja sahabi unasema radhiyallahu anhu. Hapa imekuja kuwa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, ni wawili, ni yeye na babake, ni Waislamu. Ukisema radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie unapomtaja yule sahaba kuwa ni yeye peke yake aliyetamka shahadatain akawa ni Muislamu. Ukisema radhiyallahu anhuma, wawili, huwa ni yule sahaba na babake wote ni Waislamu, wote wawili wameshuhudia kuwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema kunna na'udu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi almajlis alwahid 100 marra, katika kikao kimoja mara 100. Rasulullah Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, man lazima alistighfar ja'ala Allahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Sikiza fadhila za istighfar. Kila ukileta istighfar kwa wingi, mwenye kudumisha kuleta istighfar, man lazima listighfar, mwenye kuendelea kudumisha kuleta istighfar, Allah atamjalia matokeo katika kila dhiki.
Atamjalia faraja kutokana na kila hamu na atamruzuku kwa namna asiyodhania. Maneno haya mawili, al-istighfar, sema astaghfirullah, tajlibu laka kulla khair, kila khairi ambayo waitaka lete istighfar. Katika waja wema waliotangulia mmoja wao ni Al-Hasan al-Basri. Aitwaje? Al-Hasan al-Basri. Jaa rajulun ila Al-Hasan al-Basri, alikuja mtu kwa Al-Hasan al-Basri, amekuja analeta mashtaka, anamwambia inna samaa lam tumtir, kulikuwa na ukavu, jua kali. Amwambia kuwa mawingu haya hayajanyesha, hakujanyesha. Hasan al-Basri akamwambia astaghfirullah, lete astaghfirullah, sema astaghfirullah. Thumma jaa akhar, akaja mwingine kwa Al-Hasan al-Basri akamwambia ashku al-faqr, mimi ni fakiri, mimi ni maskini. Hasan al-Basri akamwambia astaghfirullah, lete istighfar, sema astaghfirullah. Thumma jaa thalith, kisha akaja mtu wa tatu, faqal imraati aqir, mke wangu ni tasa, mimi natamani mtoto, mimi natamani watoto. Faqala lahu, akamwambia astaghfirullah, lete istighfar. Akamjia mwingine akamwambia kuwa ajdabat al-ard falam tumbit, ardhi imekuwa kavu, hakuna mavuno. Akamwambia astaghfirullah, lete istighfar. Faqala alhadirun lilhasan albasri, wale waliokuwa pale katika waliohudhuria wakamwambia Alhasan al-Basri, ajaban lak, ni ajabu mno kwako. Kullama jaaka shakin qulta lahu astaghfirullah, kila anayekuja kukushtakia jambo wewe mwambie astaghfirullah. Faqala na'am, akamwambia ndivyo, naam. Aw qara'tum qawlu Allahi ta'ala, hamkuisoma nyinyi kauli ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka? Na ndiyo aya tuliyoianzia darsa yetu ya leo, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wayumdidkum biamwalin wa banin wayaj'al lakum jannat wayaj'al lakum anhara. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah anamwambia Mtume aseme faqultu astaghfiru rabbakum, ombeni msamaha kwa Mola wenu, leteni istighfar, innahu kana ghaffara, kwani yeye Allah ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaikum midrara, Allah atakuleteeni mawingu yanyeshayo mvua nyingi. Allah atakuleteeni mvua inyeshayo mfululizo. Tukitaka mvua tuleteni istighfar. Yursili samaa alaikum midrara, atakuleteni mvua inyeshayo mfululizo. Allah ataleta mvua nyingi. Wayumdidkum biamwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na atakupeni mali na watoto na atakupeni mabustani Na atakufanyieni mito. Akija sahibi yako akikushtakia kuwa bwana, toka nioe mimi bado sijapata mtoto, mpe nasiha, mwambie lete istighfar kwa wingi. Wayumdidkum biamwal wa banin, na atakupeni mali na watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atakupeni mali na watoto na atakupeni mabustani na atakufanyieni mito. Sasa baada ya hapo Allah anauliza, malakum la tarjuna lillahi waqara, malakum, mna nini hamwekei heshima Mwenyezi Mungu? Mtu unafanya masia, maovu, Allah amekustiri alhabib, Allah amekustiri. Unatoka nje shekhe, unakwenda kusema ulipofanya. Yaman yujibu abdahu qabla sualihi. Sikiza shekhe, mmoja katika waja wema yuwasema, lakini anaileta kwa njia ya mashairi, anamwambia Allah, yaman yujibu abdahu qabla sualihi, ewe Allah, ewe mwenye kumwitikia mja kabla hajamuomba. Wewe umeomba shekhe uwe mtoto wa kiume? Nasr, uliomba shekhe? Uliomba kwa Mkenya? Allah, wewe ni Abu Ali ama Abu nani? Abu Muhammad. Usema nataka ni Abu Muhammad, salia Rasulullah.
اللهم صل وسلم عليه.
Yaman yujibu abdahu qabla sualihi, ewe mwenye kumjibu kumwitikia mja wake kabla hajamuomba. Sote hapa hatukumuomba Allah kuwa tutaka tuwe wanaume. Sisi tuliomba kuwa citizenship yetu tuwe wa Kenya, au sivyo shekhe? Hakuna alhabib. Mimi nataka babangu awe Mjerumani, mamangu awe Mwitaliano. Alhabibi, ya wapi hayo? Au sivyo? Hakuna bwana. Na kama tulivyosema pia, ulipozaliwa hujui nani aliyekupokea, na siku utakayokufa utakuwa hujui nani atakayekupokea kwenye kaburi. Semeni alhamdulillah kwa kuwa Waislamu. Ya man yujibu abdahu qabla sualihi, ewe mwenye kumwitikia mja wake kabla hajamuomba. Wayajudu lilasina bilghufrani, shekhe anawafanyia ihsani wenye kufanya maasi kwa kuwaghufiria, kwa kuwasamehe. Wa idha atahu taibuna liafwihi, wale wenye kutubia wanapomjia. Satara alqabih, Allah anastiri yale mabaya maovu. Wajada bilihsani, akamlipa yule mja. Kisa kifuatacho kimetokea hivi karibuni Syria au Masri. Almuhimu, yuko kijana barobaro mlevi sana. Hichi kisa kimetokea hivi karibuni, si visa vya zamani. Siku hiyo fikiria itakuwa ni wiki mbili zilizopita. Basi akitoka vile akaenda kalala kwenye ile pale kwenye ile baraza la kuweza kuingia msikitini. Kidogo yasikia maadhani ya fajiri, akainuka, bado anuka nini? Tembo. Walivyo, kuna jamaa mfano wa mtu fulani na watu fulani, haingii haingii haingii. Vipi wewe, nyumba ya babako hii? Hii ni nyumba ya nani? Ya Allah, wa anna almasajida lillah. Imamu akija kunani asema aingie, akamchukua akamwambia njoo utawadhe hapa. Akatawadha, wakaswali rakaa ya kwanza, wakainuka, yule kijana bado yasujudu, mata wa huwa sajidan lillah. Imamu yualia sema, mwangalieni huyu. Allahumma rzuqna husna alkhatimati inda almaut. Tumuomba Allah turuzuku husna alkhatima.
Tunarudia kisa cha Al-Hasan al-Basri. Wa kwanza alimwambia kuwa hakunyeshi. Wa pili alikuja kumshtakia ufakiri. Wa tatu alikuja kumshtakia ukavu. Akawa kila mmoja wao anamwambia sema astaghfirullah. Wale waliokuwa pale alhadhiru kaambia kila mmoja anayekuja wewe mwambie astaghfirullah. Akawaambia kuwa jawabu hii tayari iko katika Surat Nuh aya ya 10, 11, 12 na 13. Ukenda katika Surat Nuh ndizo aya tulizozisoma. Luqman Al-Hakim katika Qur'ani, katika Mushaf kuna Surat Luqman. Wanavyoni wametuambia kuwa Luqman Allah alimpa hikma kubwa sana, alitunukiwa na Allah katika hikma. Kuna ambayo yameelezwa kwenye Qur'an na kuna ambayo maulama wanatueleza. Luqman al-Hakim anamwambia mwanawe, anampa nasiha mwanawe, anamwambia ya bunai, e mwanangu, awid lisanak, uzoezeshe ulimi wako kwa kusema Allahumma ighfir li, e Mwenyezi Mungu nighufirie. Fa inna lillahi sa'at la yuraddu fiha sa'ila, la yaruddu fiha sa'ila. E mwanangu, uzoezeshe huu ulimi, iwe daima huu ulimi ukisema Allahumma ighfir li, e Mwenyezi Mungu nighufirie, au kama kusema astaghfirullah kwa wingi. Fa inna lillahi sa'at, Allah ana masaa, la yaruddu fiha sa'ila, harudishi anachokiomba mja. Pale unaposema astaghfirullah, ewe Allah nighufirie, wewe wajua kuwa pengine wakati ule ni wakati wa ijaba, unaghufiriwa. Qatada naye anatuambia katika nasiha zake, inna hadha alquran yadullukum ala daikum wa dawaikum, hii Qurani inakulekezeni, inakuonyesheni daikum, maradhi yenu, the disease, wa dawaikum, na pia inakulekezeni dawa ya hayo magonjwa mlionao yako wapi. Faamma daukum fadhunub, madhambi yenu, magonjwa yenu ni dhunub, ni madhambi. Wa amma dawaukum falistighfar, dawa ya madhambi ni istighfar. Na mmoja katika waja wema yuwasema, atadruna maddaa, mnajua ugonjwa nini, disease nini? Wama dawaa, na dawa ya ugonjwa. Wama shifaa, na upozi nini? Qal, anasema sasa, addaa adhunub, ugonjwa hasa wa mwanadamu ni madhambi anayoyatenda. Wadawa, dawa ya hayo madhambi ni alistighfar. Washifa, upozi sasa, an yatuba fala yaud, atubie kwa Allah na asirudie tena. Na mmoja anamwendea mja mwema, anamshtakia madhambi yake. Ni kama leo kumwendea sahib ukamwambia shekhe, tuko katika mazingara sasa, twatenda madhambi mengi, ama haitokei hiyo, au sivyo? Alhabibi, leo kuja na mtoto wetu bwana, hiyo kofia naipenda alhabibi, namwatia Salim Hadi atamaliza mambo ya kofia.
Anamwendea sahibi yake, anamshtakia madhambi, twatenda madhambi. Anamwambia, aina anta min almumha, uko wapi wewe na lenye kufuta hayo madhambi? Mumha ni jambo lenye kufuta. Unaona board skuli, si watu wanaandika, ile yenye kufuta itwa mumha. Sasa anamwambia, uko wapi wewe na yenye kufuta madhambi? Aina anta min almumha, yani min alistighfar. Uko wapi na istighfar wewe? Usieleze watu madhambi unayotenda, lete istighfar kwa wingi. Na Abu Huraira yutuambia radhiyallahu anhu, ma raaitu akthara istighfara min rasulillah, sijamwona mtu mwenye kuleta istighfar kwa wingi kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah, waonaje kumsalia Rasulullah? Wataka jirani mwema kaburini, alhabibi? Hakuna jirani kaburini, ama wapi? Ukitaka jirani mwema, leta istighfar kwa wingi. Takhayal, uje utajiwe mtu mwema, uje utajiwe nini ambao watu wote wamjua ni mwema, iwe huyo mtu ni Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab Al-Faruq. Al-Faruq Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akiwaendea watoto. Yatlubu Umar, man Umar? Khalifatu Rasulillah, aendea watoto. Yatlubu min as-sibyan al-istighfara lahu, anawaambia niombeeni maghfira, mwambieni Mwenyezi Mungu anighufirie mimi. Umar wayaqul, akiwaambia watoto, innakum lam tudhnibu, ninyi bado hamjaanza kutenda madhambi, niombeeni Mwenyezi Mungu anighufirie. Umar. Tunakwenda kumtembelea Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal ametoka iwenda safari, maghribi imeingia, ameingia msikitini, ameswali isha, akajinyosha kwenye msikiti. Mara kumekuja bwana, amwambia bwana, hapa hakuruhusiwi mtu kulala msikitini. Bwana, mimi ni mgeni, niko safarini, utatoka nikutoe. Iko lugha au sivyo bwana? Alipokuwa imetolewa, kulikuwa na khabaz, mtu mwenye kuuza mikate. Ile usiku huwa nini yuakanda, au sivyo? Alipomwona tolewa jua ni mgeni, akamwambia njoo ukae na mimi. Basi yule khabaz akanda unga, astaghfirullah, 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 akalala, kija kiamka yule, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ahmad ibn Hanbal yuamwona yule bwana, wenda msikitini, kenda wakaswali fajri. Ndio tule sasa. Ahmad ibn Hanbal akamuuliza yule bwana, Masha Allah, Allah akulipe mema, wewe waleta istighfar kwa wingi, hal wajadta liistighfarika hadha thamara, katika wewe kuleta istighfar umeona matunda yoyote, mavuno yoyote, wapata chochote? Kuna natija yoyote uliyoipata kwa kuleta istighfar? Ahmad ibn Hanbal yuamuuliza yule khabaz, yule mwenye kukanda ule unga, mwenye kuuza mikate. Qala naam. Qala wama thamaratuha, nieleze matunda yake. Amwambia huyu bwana Khabaz, amwambia Ahmad ibn Hanbal, Lam ad'u rabbi du'aan wahidan illa wastajaba Allahu li kulla du'ai, illa du'aan wahida. Sikiza vizuri alhabib, narudia. Asema yule khabaz, yule mkandaji wa unga mwenye kuuza mikate, lam ad'u rabbi du'aan wahida, sijamuomba Allah dua yoyote, illa wastajaba Allahu li kulla du'ai, illa Mwenyezi Mungu ameniitikia dua zangu zote, illa du'aan wahida, illa dua moja tu bado. Qala al-imam, wama hadha dua, hii dua ni dua gani? Qala da'awtu rabbi an yuriyani al-imam Ahmad ibn Hanbal, nimemwomba Allah anikutanishe, anioneshe niweze kumuona Imamu Ahmad ibn Hanbal. Qala al-Imam Ahmad ibn Hanbal akasema Allahu akbar. Ahmad ibn Hanbal akasema Allahu akbar, qad istajaba Allahu du'aak, Allah shakukubalia dua yako. Yule sasa una ajabu, amwambia wa ana Ahmad ibn Hanbal qad jarrani Allahu ilaika jarra, mimi ni Ahmad ibn Hanbal, Allah amefanya nimebururutwa mpaka kwako, nimetolewa msikitini niletwe kwako. Amwambia qad istajaba Allahu du'aak wa ana Ahmad ibn Hanbal qad jarrani Allahu ilaika jarra, amwambia nimetakabaliwa dua zangu zote isipokuwa dua moja tu. Dua gani? Amwambia naleta istighfar, namwomba Allah anikutanishe niweze kumwona Ahmad ibn Hanbal, sijamuona. Ahmad ibn Hanbal yuwaburutwa, yuwatolewa masjid. Idha ahsasta bilham, idha asabaka algham, idha ahsasta bidhiqin fi sadr, laysa ajmal min dhikru llahi jalla wa ala. Ukisikia hamu, ghamu, dhiki ndani ya moyo, kifuani, ukisikiza husni be, unapojihisi Allahu akbar. Akhi, mimi nazungumza na wewe na twajua sisi ambao tuko hapa mambo yalivyo. Lete istighfar, usighurike alhabib, na wanasih wowote pale walipo, lete istighfar, astaghfirullah, lete basi wewe istighfar kwa wingi. Istighfar yaondoa ham, yaondoa gham, istighfar yaondoa husn. Hebu jaribu kila siku ndugu yangu, nakwambia, hebu chukua hii. Mwanadamu akiwa na headache, akiwa aumwa na kichwa, huambiwa kunywa Panadol, au sivyo? Ndio, hata utasikia mtu leo Panadol ilikuwa, sasa Panadol kila nyumba iko. Ukisikia dhiki, wajiona huna furaha, hamu, ghamu, lete istighfar alhabib, lete istighfar. Sasa mimi nimesema hamu, ghamu na husni. Hamu nini, ghamu nini? Upo. Alistighfar yuzilu annak hammuk. Istighfar yaondoa hamu, yaondoa ghamu. Istighfar yaondoa husni alhabib. Ukiwa na matatizo yoyote twakwambia leta istighfar. Kuna bwana amekwenda kwa Hasan al-Basri amwambia, ashku ilaika kaswata qalbi, nahisi moyo wangu mimi ni mgumu sana shekhe, mimi sina huruma mtu nyingi, Najikuta mimi naweza kufanya madhambi, sina majuto, sijuti. Qal, sikiza vizuri hii, adhibhu, adhibhu kwa dhal bidhikri, ulainishe huo moyo wako kwa dhikrullah, kathirisha pia kuleta astaghfirullah. Mwingine katika waja wema asema, mara nyingi utaona watu wanapozungumza, bwana, siku hizi tutatenda sana madhambi, au sivyo? Asema innakum tastakthiruna min adh-dhunub fastakthiru min alistighfar. Sio saa zote mzungumze kwa tutenda madhambi, leteni kwa wingi istighfar. Na Ali radhiyallahu anhu wa arda. Man Ali? Allah, kuna mtu hapa yuitwa Ali? Leo tubahatika. Ali radhiyallahu anhu wa arda ni mwanamume wa kwanza aliyesilimu. Naam, ni mtoto lakini ni mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza aliyesilimu ni mwanamke, ni Khadija. Na katika wanaume ni Ali, katika watu wazima ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhum jamia. Ali radhiyallahu anhu amemuoa Fatima. Man Fatima? Ya Allah, sallu ala rasulillah. Bintu Rasulullah ya Sheikh, bintu Rasulullah. Sheikh, leo tunukiwe upewe binti ya Rasul. Nafikiria Mahdi hayuko darasani leo. Tutazungumza habari ya Mahdi. Ipate kaifuta ya Mahdi. Sallu ala rasulillah. Amemuoa Fatima Zahra, Sayyidina Ali. Watoto wake nani? Ni Al-Hasan wal-Hussein. Iangalie hii aila ilivyo nzito alhabib. Hawa Al-Hasan wal-Hussein ndio maimamu wa mashabab aljanna, ndio mabwana wa mashabab peponi. Tushaambiwa na Rasulullah as-sadiq al-masduq. Sasa Ali yuatuambia radhiyallahu anhu, asema al-ajab mimman yahlak, asema nalionea ajabu mwenye kuangamia, wa ma'ahu najaa, na analo jambo lenye kumwokoa. Ajabu huyu yuangamia na analo jambo lenye kumwokoa. Qila wa ma hi? Qala al-istighfar. Hata ukijiona kwenye madhambi, shekhe, kaa peke yako, leta istighfar. Shekhe, wewe waweza kuepuka madhambi leo? Wasikiza habari habibi, wasikiza habari eh? Kuna mtu ambaye hasikizi habari kwenye TV? Oh, karibu sote eh? Mwawaona wale newscasters wanawake wanavyopambwa na habibi, au hatuwaoni? Tusemeni kweli, wale hatoki nyumbani vile alivyo, pale kwenye ile studio au nini, kuna pahali watengezwa ili aonekane attractive. Sasa wewe wakawa mwangalia katika waja wema, mmoja wao watuambia al-abd, huyu mja ambaye ni mimi na wewe, baina dhanbin wa ni'ma, mimi na wewe hivi sasa tuko kati ya mambo mawili, kati ya neema na madhambi. Hivi sasa tuko kwenye neema, au sivyo? Tumshukuru Allah, na baada kidogo tutakula ama hatuli, tutakunywa. Tuko kati ya dhambi na neema, mara ukija ukitoka, mara la yaslihuha, hakuna lenye kurekebisha sasa haya mazingira yetu Isipokuwa mambo mawili, alhamd wal istighfar. La yasluhuha illa alhamd wal istighfar. Neema ulionayo lete kwa wingi, alhamdulillah. Na madhambi ambayo yanatukumba, madhambi ambayo twayatenda, maasi maovu, tuleteni wingi istighfar. Kul insha Allah. Istighfar haitoshi. Unapoleta istighfar unafutiwa madhambi. Istighfar tumesema itakuondolea hamu, itakuondolea ghamu. Mswalie Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, man qal, anayesema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi ghufirat dhunubuhu wa in kana qad farra min az-zahf. Anayesema haya maneno ambayo sasa twayatamka, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, alhayyul qayyum alladhi astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi ghufirat dhunubuhu, anaghufiriwa madhambi yake, wa in kana qad farra min az-zahf, hata kama amekimbia vitani katika vita vya jihad. Ukishasema hivi astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, tumalizia na sayyidul istighfar. Istighfar ni kusema astaghfirullah. Kuna sigha nyingi za astaghfirullah, lakini astaghfirullah, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Lakini sasa twamalizia na sayyidul istighfar, bwana wa istighfar. Katika nyumba kuna baba ambaye ndio bwana wa ile nyumba, au sivyo? Katika kijiji kidogo pengine kutakuwa kuna chief, au sivyo? Katika mji na nchi kuna rais, kuna mfalme, au sivyo? Sasa hizi sigha za istighfar, ukishamaliza swala mathalan, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, Allahu akbar, unasemaje? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Imethibiti Mtume kuwa baada ya swala analeta astaghfirullah, au sivyo? Inawezekana kuwa umepitikiwa, umewezekana kuwa umesahau, inawezekana ulikuwa ukizungumza na nafsi yako, au hayatokei haya. Sasa unamuomba Allah akughufirie katika yale makosa yaliyopitika wakati ulipokuwa waswali. Yarhamkallah. Sasa sayyidul istighfar, tutamuomba ndugu yetu Sheikh Said Hadi, kwa tutachapisha hii insha Allah, tujalie tukumbuke katika darsa ijayo tutaleta zile sigha, njia za kuleta istighfar na pia kuileta hii bwana wa istighfar. Sasa wewe unavyoleta istighfar, unavyomwomba Allah kughufiria makosa yako, madhambi yako, maovu yako, wasema astaghfirullah. Sasa tutaja sayyidul istighfar, bwana wa istighfar. Shaddad bin Aus asema ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam rehma na amani zimfikie amesema, sayyidul istighfar, bwana wa istighfar, an yaqula al-abd, Ni mja kusema. Sasa naomba uniazime masikio yako uisikie vizuri. Tutakapowaletea, tuomba kila mmoja aihifadhi, tuomba kila mmoja aieneze, au kilugha ya kikwetu aisambaze. Lugha terms mpya siku hizi, wallahi napenda hivyo ilivyoteka. Sayyidul istighfar an yaqula al-abd Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata't a'udhu bika min sharri ma sana't abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi. Sayyidul istighfar an yaqula al-abd Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata't a'udhu bika min sharri ma sana't abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ukishasema haya, Mtume asema waman qalaha min an-nahar muqinan biha famata min yawmihi qabla an yumsi fahuwa min ahli aljanna. Unapoyatamka maneno haya mchana, unayakini nayo ukafa, basi jua wewe uko katika ahli aljanna. Allahumma ij'alna min ahli aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, mtu anayemwomba pepo mara tatu, qalat aljanna, pepo husema Allahumma adkhilhu aljanna. Pengine mtu atasema pepo yasema, twakwambia tungu yuwasema. Takhayal, wewe ushawahi kusikia lugha ya mdudu tungu? Iwe mtu yuko juu ya farasi aisikie na atabasam. Nabiyullah Suleiman alayhi salam, fatabassama dhahika. Allah. Man qalaha min an-nahari muqinan biha famata min yawmihi qabla an yumsi, akafa ule mchana kabla hakujaingia jioni, fahuwa min ahli aljanna. Waman qalaha min al-layl wa huwa muqinun biha, na ambaye atayatamka maneno haya, ataisema, ataisoma hii sayyidul istighfar muqinun biha usiku, famata qabla an yusbih, akafa kabla kupumzika, akafa kabla ya asubuhi, fahuwa min ahli aljanna, basi yeye katika watu wa aljanna. Maudhu ya istighfar ndugu zangu ni maudhu ndefu, haimaliziki kwa halaka moja au mbili au tatu, lakini tutatosheka na haya. Bali moja katika njia ya istighfar unaileta kivengine ni pale unaposemaje, rabbi ighfirli. Umeitaja istighfar kwa njia nyingine, usivyo? Wasemaje? Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah Alhabib, hii dua ambayo tumelisikia nayo, ushawahi kukaa peke yako ukaizingatia? Kwanza ni dua, tukubaliana. Unaposema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, ewe Allah, ewe Mola wangu, nighufirie mimi na wazazi wangu kama walivyonilea mimi nilipokuwa mtoto. Kwanza nini tumesema? Ni dua.
Ni maghfira, unamwomba Allah kukughufirie. Kuna istighfar hapa. Ya tatu nini alhabibu? Wallahi nafurahi. La tatu ni birrul walidain. Dua moja, angalia shekhe ilivyo. Jambo la tatu ni birrul walidain, unawatendea wema wazee wako bila ya wao kujua, unawaombea. Narudia alhabib, pale unaposema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, kwanza ni dua, pili unaomba maghfira, Mwenyezi Mungu akughafirie, au sivyo, na wazazi wako, au sivyo? Tatu, unawatendea jema, ni birrul walidain. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Rahman ya Rahim, ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. يا الله، يا لطيف، يا قدوس، يا رحمن، يا رحيم، اللهم إنا نتوب إليك، اللهم إنا نستغفرك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Jazakallah khair.